Suala la uzazi wa mpango limekuwa na changamoto hasa vijijini. Kwa mkoa wa Geita una wastani wa asilimia 10 tu ya matumizi ya uzazi wa mpango. Asha Makoe ni mama mwenye watoto 11, mkazi wa kijiji cha Namonge. Anapenda kutumia njia za uzazi wa mpango, lakini huduma hiyo inampasa kutembea zaidi ya kilomita 15 kufika katika kituo cha afya, hali ambayo imewatia uvivu wanawake wengi na kuacha kutumia.
Kwa kweli tunasumbukaga mno kuwapeleka hospitalini za nani za zahanati mbali.
Ugumu wa kupata mahitaji ya kuwalisha na kuwasomesha watoto 11 imefanya hata mume wa Asha kuamua kufunga kizazi kabisa.
Maisha ya hapa kwangu ni yani mimi kwa kuwalisha na walisha wengine nishashinda hata kuwasomesha.
Watoto wote hao wote kweli lazima mpaka nifanye utaratibu niutumie.
Wakati unachukua uamuzi wa kuzaa watoto wote hao, ulikuwa hujajua kwamba kuna uzazi wa mpango?
Mimi nilikuwa najuaga upo, lakini sasa maamuzi yamefika sasa. Watoto wote kweli hao wanataka kunizidi umri.
Bado baadhi ya wanawake wanaotumia njia za uzazi wa mpango wanatengwa na mila nazo ni kikwazo.
Niliamua nizae kwa sindikizo la mila za zamani, kwa wanasema wazazi kuzaa ni faida.
Nilikaliwa kikao kabisa hapa, yani naweza nikasema lilinikuta msala upande wa uzazi wa mwanaume, yani walikaa kikao kunitimua kwamba hatuwezi tukakubaliana mkamwana azae mtoto mmoja hizi miaka zote. Kwa nini wanaoolewa nyuma wanazaa mpaka wawili watatu, aondoke.
Wengine hutoroka na kwenda kutumia huduma hii kwa siri bila waume zao kujua.
Kuja kwenye mzazi wa mpango bila mume wangu sasa nimemtenga, ananikatazaga, natoroka na watoto watano. Naona ni kuchenga chenga tu.
Uzazi wa mpango una faida nyingi, moja ikiwa kuzuia mimba zisizotarajiwa. Lakini ni watoto wangapi wa kina mama wanashauriwa kujifungua?
Kwa wastani mwanamama inavyotakiwa kabisa, ni vyema kazaa hata watoto akishia watoto 4 au 5 kuliko zaidi ya pale.
Serikali imetakiwa kuhakikisha huduma ya uzazi wa mpango zinawafikia wakina mama kwa karibu sambamba na wakina baba, na kutakiwa kuwapa elimu zaidi ili kuachana na mila potofu.